Kwa muda sasa, jamii za Isiria na Iriwa Shingishu kwenye mpaka wa Enroteet Nkararo, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok zimekuwa na mzozo. Machafuko ya hivi majuzi yakipelekea waziri wa usalama wa ndani kufika eneo hilo. Ijumaa, watu 47 wakikamatwa kwa kuhusika na machafuko ya wiki hii, serikali ikiahidi kutatua mgogoro wa jamii hizo mbili zinazozozania mpaka wa Enroteet Nkararo na mashamba.
Serikali ya Kenya haitakubali mambo ya tofauti za kimipaka itumiwe kama kisingizio cha kuleta maafa za kuchoma mali ya watu na kuumiza watoto, akina mama na wazee wasio na hatia. Ukichoma nyumba ya mtu, hiyo shamba ulikuwa unafikiri ameiba shamba yako, haijakuwa yako. Title deed bado haijabadilika kwa sababu umemuua.
Aidha pia, kituo cha maafisa wa kupigana na ghasia almaarufu GSU kimefunguliwa katika eneo hilo ili kuzuia machafuko zaidi.
Tumeongeza usalama hapa, na kama mlivyosema, tumeleta kikosi maalum cha kulinda usalama ya GSU wako hapa, na wale unaona sio peke yao, kuna wengine nyanjani kidogo wako standby.
Mapigano ya mara kwa mara kati ya jamii hizo mbili yamepelekea watu kutoroka makwao, tukio la hivi majuzi likiwaacha angalau watu 150 bila makwao.
Ukichoma nyumba ya mtu ambaye unafikiria amechukua shamba yako, ni nyumba umechoma na mali umeharibu, haujapata haki. Kwa hivyo tutatumia njia zote za kisheria za kusuluhisha shida zetu na kuleta amani na kuhakikisha hakuna mtu ameumizwa na mwingine, kuna haki na usawa, lakini mambo ya uhalifu lazima ikome mara moja.
Mzozo kwenye mpaka wa Enroteet Nkararo umekuwa kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Sasa ikisalia kuona kama juhudi za Waziri Kindiki zitaleta suluhu la kudumu. Faith Ndeto, Undugu TV.